Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2024, baadhi ya wanaharakati wameshauri mabadiliko katika mifumo ya kupata viongozi ikiwemo kwenye vyama vya siasa, kuweka ilani zinazobeba ajenda ya usawa pamoja na kuangaliwa upya kwa gharama ya kushiriki kwenye uchaguzi ili kuwawezesha wanawake wengi na vijana kushiriki katika mchakato wa uchaguzi na uongozi. Juliet Robert ana taarifa zaidi.
Wakizungumza katika kongamano la kitaifa la mtandao wa wanawake katika katiba, uchaguzi na uongozi, baadhi ya wanaharakati hao wamesema.
Hivi bado mfumo tunapitia kwenye vyama, humo humo ndani ya vyama tuweze kuwasaidia wanawake katika vyama wasimame, waweze kuchukua fursa zile zilizopo, na kama wanaona wanavutwa nyuma, tunawajengea uwezo waweze kuona jinsi gani watainua sauti zao, wapate sasa na wao kupata hizo fursa.
Wahakikishe kwamba zile ilani zinaweza kugusa mambo ya msingi ambayo sisi kama wanawake tunayaona yatabeba ajenda yetu. Kwa hiyo zile ilani za uchaguzi tungependa zibebe mifumo ambayo mabadiliko katika mifumo ambayo yatawezesha ushiriki wa wanawake kuongezeka bila kuwepo kwa gharama.
Mwenyekiti wa mtandao wa wanawake katika katiba, uchaguzi na uongozi, Profesa Penina Mlama amesema ili kuleta mabadiliko hayo, mazingira wezeshi ni muhimu.
Ni kuhakikisha kuwa katika kila hatua panakuwepo na usawa wa ushiriki kati ya wanawake na wanaume. Wanawake wasitengwe kwa sababu yeyote ile, au panapotokea hali ya kunyanyaswa na kutolewa kwenye michakato, pawepo na utashi wa kuhakikisha kuwa panakuwepo na mazingira yanayowezesha wanawake na wanaume kushiriki kwa usawa.
Kongamano hilo linaongozwa na kauli mbiu ya ajenda ya mwanamke, turufu ya ushindi, yenye lengo la kusisitiza ushiriki wa wanawake katika mchakato wa kidemokrasia na uchaguzi.
Ukizijumuisha zile takwimu zinakuonyesha ni asilimia labda 5 tu au 6 ya wenye viti wa mitaa, wa vitongoji na vijiji ambao ni wanawake. Ukiangalia kwa wabunge, takwimu zinaonyesha wabunge wa kuchaguliwa ni 21 tu kati ya wabunge wote ambao wako bungeni wa kuchaguliwa namaanisha. Sasa ukiangalia kuna sababu nyingi sana zinazomfanya mwanamke aweze kuwa kwenye hiyo level ya chini. Kwanza ni mifumo dume na mifumo kandamizi ambayo inamnyima mwanamke fursa ya kushiriki.
Kongamano hili linalenga kutoka na mikakati itakayowezesha kuongeza ushiriki wa wanawake katika ngazi ya maamuzi na uchaguzi ujao. Mimi ni Juliet Robert, ITV, Dar es Salaam.